Kuna mambo mawili yaliyefichwa ambayo nataka nikufunulie. Maandiko haya yanazungumzia kuhusu chicho. Imesema kwamba chicho lako likikukosesha ni heri uling'oe na ukalitupe kuliko mwili mzima kuenda jehanamu. Naam, swali ambalo naweza kukuuliza wewe mpendwa ambaye unatembea, unanisikiliza ama unatazama YouTube channel yangu ama unanitazama live sasa hivi. Chicho ambalo linazungumzwa hapa, sijui kama unalielewa ama unafahamu ni kitu gani Mungu anazungumza hapa, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimejifunza ama nimeshika hapa na kikanishtua sana ni kwamba anazungumzia mwili wa kuenda jehanamu. So sijui kama wewe uko na habari kwamba mwili huu unaovaa hautaenda jehanamu, maana mwili huu ni mchanga, utaliwa na dudu tu. Haleluya! Kwa hivyo hapa siri ya kwanza ambayo nikufunulie inamaanisha kwamba Mungu anazungumzia kuhusu mwili wa ndani ambaye ni nafsi. Naam, Mungu anajaribu kutufunulia kwamba nafsi bado ina mikono, ina macho, ina mapua, naam, ina miguu na ina midomo, inaweza kaongea. Oh my God, hiyo ni nafsi. Kwa hivyo anapoongelea kuhusu mkono ambayo unakukosesha akisema ukate kusudi usifanye mwili wote kwenda jehanamu. Kwa hivyo anazungumzia about mambo ya inner man, mambo ya nafsi yako. Oh my God. Naam, nafsi yako iko na mikono. Naam, mikono huenda ikawa my God, my Father. Mikono huenda ikawa ni kipawa fulani ulichozaliwa nacho, ama huenda ikawa kwamba ni mambo fulani siku ambazo ulizaliwa nayo. Unajua kuna watu ambao wanazaliwa na damu fulani ya ukoo. Oh my God. Kuna watu ambao wanazaliwa na character, tabia fulani, ama wanazaliwa na viroho fulani za baba wa kina baba. Huyu mtu hata akiokoka, unaombea wokovu, lakini siku hiyo unavyoombea wokovu, naam, siku hiyo wewe umekiri wokovu ya kwamba na kukiri Yesu nitafuatana na wewe, lakini haujakiri kuacha mambo fulani ya uchawi ya kwenu, lakini umekiri kwamba Yesu nitakufuata. Ndio umefuata Yesu, lakini umemfuata Yesu na uchawi. Wewe umemfuata Yesu na pombe fulani uliyokuwa nayo. Siku uliokoka haukuokoka. Wakati uliokoka ndio uliokoka ukapokea Yesu, lakini hukukubali kuacha pombe yako, haukukubali kuacha uchawi yako, haukukubali kuacha kurushia watu mifupa fulani, haukukubali kuacha umalaya wako, haukukubali kuacha usherati wala kusengenya. Kwa hivyo hiyo ndiyo mikono.